Ah, mimi nadhani au.
Kwa nimeandaa chai kwa ajili yako. Twende ukatie baraka hapa.
He? Sasa mkoba wangu tena.
Twende bwana.
Haya. Ah, usinishike sasa mkono.
Haya basi twende ndani. Karibu ndani. Mbona umekaa hapo?
Mimi nimekwambia siingii ndani, kwani hujanielewa?
Ah, sasa unavyofanya hivyo sio vizuri. Yaani unaonyesha kabisa uniamini. Ina maana muda tuliokaa na wewe wote na unaonyesha bado uniamini.
Wewe umeshawahi kuona wapi mwanamke na mwanaume wakukaa ndani chumba kimoja?
Mbona hiyo kawaida tu.
Ah, kawaida. Ah. Mimi siingii kwa kweli. Leta chai tunywe hapa nje. Naona chai kuandaa kwa ajili yangu.
Nimeandaa kwa ajili yako. Lakini hatuwezi kunywea nje. Tafadhali nakuomba. Ewe, karibu ndani basi. Eh?
Hapana, mimi siwezi kuingia ndani. Mimi naondoka.
Mkoba wako?
Baki nao.
Nini, njoo basi uchukue mkoba.
Ah, mkoba baki nao.
Hata mkoba hutaki kuchukua.
Baki nao, hauna shida. Bata ndio utaniletea.
Hii ngoma ngumu. Nilijua leo nimeopoa. Na wale wako ungeingia tu ndani. Yaani ningefunga mlango nikatupa funguo kule. Na ungeshinda humu hata siku tatu nisingekufungulia. Una bahati wewe. Yaani hapo una bahati. Ah, si nimtafute Doli. Doli naye anaweza kaja kweli hapa. Au ndo yale yale. Ngoja nitajua cha kufanya, lakini huu mkoba mpaka aje amchukue ataumia.
Ehe, niambie. Mbona simu zangu upokei bibi wewe vipi?
Mimi sina sasa. Simu na mkoba vyote nimeacha kwa Chris.
Ehe, kuna nini tena?
Mimi nilikuwa zangu napita pita mtaani na kuna vitu vyangu mbele nasambaza, mwenyewe unajua. Nashangaa simu naita Chris. Halo halo, naomba uje nyumbani. Ah, mimi nikamwambia sawa nakuja kwa sababu nilikuwa mtaani hapa hapa. Nimeenda kwake analazimisha niingie ndani. Wewe nimekuandalia chai, mara wewe sijui mtu wa baraka, ingia ndani. Yaani nikamwambia baba mimi ndani kwako siingii.
Ikawaje sasa?
Analazimisha kuingia ndani. Akabeba mkoba wangu akaupeleka ndani, akajua mimi nitaingia. Nikamwambia mimi siingii. Mkoba nikamwambia baki nao, mimi nikaondoka. Kanikera mimi leo nina hasira kama nini yani.
Mama punguza hasira. Cha kufanya chukua limao kata liingize mdomoni hasira zipungue.
Ah. Naijua ndugu yangu.
Haya, huu mguu unauona. Ulikuwa unakuja kwenu? Nashangaa sana huko hea hea vipi?
Mimi mwenyewe nyumbani sitaki kwenda na kwa sababu nina hasira. Hivi nimetoka huko huko kwa Chris nikasema moja kwa moja hadi kwenu, sirudi nyumbani.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Unajua umeharibu wewe.
Sasa nimeharibu kitu gani?
Kweli utakuwa uingie ndani ili ukamalize ule mchongo wetu umalize kabisa hapo hapo.
Mchongo.
Ndio. Vipi au umesahau tena? Kweli Chris kakuvuruga jamani.
Sio Chris ba kichwa kina mambo mengi.
Ai, ushasahau mimi na wewe tuna jambo gani?
Yaani sikumbuke hata kitu.
Hapa cha kufanya, tuende tukapige maombi nyumbani. Tupige gombo kweli kweli, tujipatanishe na Mungu, alafu kisha tuondoke. Tukamuombee yule mtu, tuhakikishe yale mapepo yaliyoko ndani yake yatoke kabisa. Umenielewa au bado umevuruga uelewe?
Nakuelewa. Amna, nakuelewa. Yaani tunatoka hapa kwenu, alafu kwenu mguu wangu mguu wako kwa Chris.
Twende.
Ah, tuenda kwenu kwanza. Ah, haya, twende.
Okay, mama punguza hasira.
Ah, amenikera bwana mimi leo.
Punguza.
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amina za uzima.
Nzuri, habari vipi?
Salama, namshukuru Mungu.
Upo nyumbani au upo wapi?
Nimetoka kidogo, niko kanisani.
Upo kanisani. Sasa.
Niambie.
Nilikuwa naomba basi kama hutojali tuonane basi hapa nyumbani kwangu.
Sawa, lakini sio leo, kesho. Maana nina mambo ya kufanya hapo, kuna kazi nazimalizia. Kwa hiyo nitakuja kesho.
Kesho. Kwani kanisani unatoka saa ngapi?
Sijajua muda wa kutoka, maana tunaelewa tena mimi ni mwimbaji, kwa hiyo sijajiwekea list kwamba nitatoka muda fulani, nitaingia muda fulani.
Poa basi mimi nitasubiri hiyo kesho.
Haya,
Fanya kweli lakini sawa eh?
uwe na amani mpendwa.
Amina. Sasa
Haya, uwe na roho njema.
asubuhi au jioni? Maana nijua kabisa kama naandaa dinner au naandaa chai au naandaa breakfast nini, si unajua?
Watu unanielewa, mimi napenda vitu vinono vinono, yaani masotojo sotojo.
Au sio?
Kwa hiyo andaa hivyo vitu na nitakuja jioni au asubuhi au anyway, nitaangalia muda gani nitakuja, nitakupa taarifa mwenyewe.
Jioni. Jioni, jioni nzuri hiyo. Yaani jioni muda saa mbili hivyo nitaandaa vitu au si unajua? Au hata asubuhi sawa, lakini
Haya, nitakuja asubuhi usijali.
asubuhi. Sawa, nitakuandalia vitu vyako navijua.
Mpendwa, una roho njema.
Na kwako pia.
Haya.
Nasema mimi na bahati. Huyu huyu hawezi kutoka huyu. Kesho. Kesho.
Mimi anachelewa eh.
Jamani, jasuka tu.
Mwenzangu mpaka sasa hivi nakwambia fundi sio kaenda wapi? Ameniweka tu hapa yani.
Kwa tunafanyaje?
Nishachoka.
Kama hajakusuka.
Tunafanya nini sasa?
Uko kichwani vipi?
Sasa unacheka mimi wewe mibutu yako.
Hivi hivi hata sijali.
Wewe usifanye hivyo bwana. Nini bwana?
Kwanza hapa nahisi joto, yani balaa. Sio kwanza nikwambie kitu cha muhimu sasa, achana na vyote. Chris nikampigia simu jana wakati niko kanisani.
Amekupigia na wewe simu.
Amenipigia. Anataka niende kwake, nikamwambia nitaenda kesho asubuhi.
Maombi yamefika kwa baba.
Yaani ndio amefika kabisa, baba ametuona. Ameniona. Ameniona. Haya. Vipi hapo? Tutaenda wote?
Uone na nani?
Sina.
Wewe cha muhimu hapo nenda mwenyewe. Cha kwanza niletee mkoba wangu. Mimi nataka mkoba mwenyewe.
Kwa hiyo mimi tena nimekuwa pikipiki posta. Badala tuende wote tukamalize jambo letu, wewe unataka niende peke yangu.
Ha.
Yaani hapo ndio unafeli sasa. Nikienda basi kama nitaenda mimi, siendi kuchukulia mkono. Kwa hiyo bora tu tuende wote.
Ah basi haya, tunafanyaje mpaka tuende wote?
Twende wote. Hapo cha kufanya hivi, ngoja nikupe plan sasa. Nitaingia mimi wa kwanza. Isipite sekunde hizo au dakika hizo hujaingia ndani. Tukishaingia mule ndani mule, tutaona atafanya nini. Kwa sababu anataka mimi niende peke yangu.
Ah. Wewe unashukuru rahisi rahisi dori wewe.
Tatizo hivyo ni unakuwa mbishi. Hebu elewa basi tukafike final.
Ah. Haya.
Wewe elewa tu ninavyokuambia.
Kwa hiyo tunaenda, unaingia wewe, alafu mimi kuna hesabu sekunde.
Ehe, mimi ndo natangulia. Unahesabu tu afu unaingia.
Alafu naingia. Alafu nikishaingia,
Tuangalie atafanya nini. Kishaingia tuangalie anafanya nini.
alafu tukipigwa.
Tupigwe na nani? Kumbe wewe siku hizi imani imeenda wapi hapo? Ni imani imeenda wapi wewe? Yaani tupigwe, Mungu anatuangalia tu tunapigwa eti na tunapigwa. Na wewe kweli unamuogopa Chris?
Usiogope.
Haya, kama umuogopi vipi tena? Mbona siku tunaenda.
Tunaenda. Tunaenda. Kesho hakika.
Kesho uhakika eh?
Kwanza nishagari kusuka tuondoke bwana.
Mimi ndo bana tena hapo.
Fundi mwenyewe ananizingua.
Haya bana.
Hapa sina bana tu papa.
Mimi ndio imeisha hivyo.
Wewe kapumue.
Ndio imeisha jamani.
Mimi naenda zangu hivi.
Tena.
Bwana. Kumbe ndio uko vile. Ah, wapi. Pale sijaamini kabisa. Aisha mimi nimependa.
Nimeisika.
Oh. Kumbe uko vile.
Mambo yako wewe, mambo yako.
Eh.
Utakuja kumtumisha nyumbani.
Nitakutumisha nyumbani mpenzi wangu.
Bora mtata.
Oa mwanangu.
Fanya kimoja basi. Fanya kimoja.
Niambie.
Kama tutoke hapa tukachukue chakula au madua alafu ila kimoja mimi nikiingia nikirudi zamu yako.
Ah, unachukua hii? Mimi nataka nione hii toro yamo.
Bwana.
Nyie tu jamani.
Sasa mama, utakula nini?
Mimi nataka chips.
Hakuna hiyo Dirisha ndio nilikuwa.
Mimi napenda nyama. Napenda nyama.
Usijali unapata. Yaani nataka ushibe.
Ndio ndio maana kidole changu hiyo
Ukishashiba.
Chipsi chombeza nyama nyingi.
Napenda vitu kama hivyo.
Pilipili kidogo, weka kila kitu ila nyama ziwe nyingi, chipsi atachongeza kidogo.
Utaniua wewe.
Au chipsi kuwa baya.
Oa, sasa
Aka kabisa kana kwa nomba nani.
Wewe nikirudi.
Kwa makini. Kwa makini.
Sawa,
Tunabadilishana fasta fasta.
Usijali, usijali. Yaani nyie tu uwezo wenu.
Ah.
Mwai jamani kutuletea hizo chipsi.
Oh. Fasta mjomba, mimi hata kuvaa sivai mwanangu. Ah, twende mimi sivai.
Chima.
Oh, anachelewa mdogo wangu. Oh.
Shoga yako
Shughuli sasa kwa ile jasho.
Kwenye simu nayo mfukoni.
Wewe vijana Tumia mkongo shoga yangu.
Nini? Twende mama.
Kama amepanga tukomoe.
Yaani kama kukomoana, maisha yenyewe magumu lakini sio kwa staili. Huku ni kukomoana ndugu yangu, sio naenda kutafuta mkongo na panado wakachanganya, sio amechanganya panado na energy sijui shoga yangu.
Ah, shoga yangu. Hii
Show ya kibabe.
Oa mwanangu sikia. Hapa tumesema tunapata chips na mishikaki na soda lakini hela yenyewe 5,000. Kwa cha kufanya nikachukue mikate na soda tuambie tumekuta maduka yamefungwa. Jioni watakula hivyo hivyo. Hauna ona.
Hicho kitu mimi niko nakiwaza mwanangu kwa kutokana na mazingira yaliyopo mwanangu. Hali si shwari. Hapo tukisahau nao wale mabibi wale. Hebu twende kwanza mimi nione.
Yaani wale wao si tusile.
Wewe mtoto mdogo tu.
Halo. Nishafika mtaa.
Nimekuona.
Wapi kwani? Nakuona. Ah. Jamani, shoga. Karibu kaa shoga yangu.
Asante shoga.
Sio kwa jasho hiyo. Shoga yangu kazi. Wewe acha tu. Kisura. Hebu njoo. Ah, shoga yangu shughuli yake si ya kitoto.
Shoga yangu Ashura. Mambo. Wow. Niambie shoga yangu.
Sio kwa jasho hiyo.
Ndugu yangu wewe acha. Shughuli sio ya kitoto.
Sio ya kitoto nakwambia.
Karibu shoga yangu.
Vipi sasa?
Wewe acha tu shoga yangu. Shughuli sio ya kitoto. Cha moto, tumekutana na cha moto shoga yangu. Acha tu.
Nini mpaka jasho la tutoka huko. Hatari.
Kazi sio ya kitoto.
Tupakia mkongo shoga yangu.
Sasa vipi mmefanikisha?
Wametoka shoga yangu, ngoja nikwambie. Wametoka wameenda kututafutia chakula. Kwa hiyo na sisi tuna jambo letu. Tunajua kabisa hapa. So wametoka wameenda kututafutia chakula, wakirudi usiku wa leo na sisi tuna jambo letu.
Lazima tulikamilishe yani.
Hakikisheni mmekamilisha jamani.
Shoga yangu usijali kuhusu hilo.
Usikonde shoga yangu, tuko hapa mjini kwa ajili ya kutafuta hela. Au koto.
Hatujaja kuuza sura mjini shoga yangu, sawa?
Umepita mikoa mingapi shoga yangu?
Yaani kutoka Moshi mpaka kufika hapa sio kazi ya kitoto.
Wewe. Sio mchezo. Wewe acha tu.
Shoga yangu.
Kwa hiyo shoga yangu,
Unadhani tunakutania? Hakuna jambo linaloshindikana kama tukishakuwa tuna maamuzi magumu.
halafu tumejipanga. Yaani leo mpango kazi lazima watafutie guta, mtampigia simu Mungu ataletea guta.
Naona
Sisi tutajua tutafanyaje.
hamna wala hata usijali. Si watu wazima tutajua tupambane vipi tuweze kufanikisha mpango wetu.
Sawa. Jamani, jitahidini mfanikishe. Sawa.
Yaani hata usijali shoga yangu Ashura.
Haya jamani.
Haya poa.
Jitahidini mwe na nani. Sawa, nenda shoga yangu sio akakukuta.
Haya. Kwa heri mwaya.
Bye.
Bye.
Ah.
Muha. Na kwaje mdogo wetu? Mita ni vipi?
Ah, mambo vipi?
Kama kawaida. Kwa mwanangu Pepsi Max bei gani? Ndogo. Hapa zinajiwekewa.
Nimeshiwa.
Kuna juisi gani? Mwanangu umeniweza hapo. Hapo umeniweza mwanangu. Shika mzee baba, shika mzee baba.
Alafu nasikia. Hiyo wanakunywa madeni, tunakunywa sisi.
Kumbe ndio.
Kumbe nne.
Mwanangu mbona
Ukaje bingi sasa ndio.
Weke mikate mwanangu, weke mikate mwanangu. Baridi.
Shoga yangu. Wewe acha tu. Hivi kuna waka moto natamani hata feni nipepe.
Shoga yangu, hawa nahisi kuna kitu, yaani kuna kitu wametuwekea. Sio kazi bure. Mimi mwenyewe kuna waka moto.
Tayari.
Yaani hapa hata mtu sitamani hata mtu akiniambia shoga moja kuna mbili, moja mbili tatu. Sitamani hata kushughulika kwa hiyo shughuli ninayoipata.
Kwa hiyo sinaambia utakaa baada ya miezi mitatu kwanza.
Sio miezi mitatu, hata sita naweza nikakaa. Sababu cha moto nimekipata leo.
Shoga yangu, lakini na sisi lazima kazi yetu tuikamilishe hivi. Ah, siwezi kukubali hivi.
Na ndio hicho tunachotakiwa shoga yangu, mimi na wewe tukae, tufanye juu chini, tukamilishe jambo letu, hamna kuachia.
Ah. Siwezi yangu. Hapana, kwa shughuli yake hii lazima tena lazima nilipe kweli kweli.
Lete mdogo wetu, misha hiyo. Atakuchelewesha huyo. Na mambo mengi ya kufanya. Poa, fresh mwanangu.
Oh, haina noma.
Ndio.
Yaani hawa lazima na sisi tuwafanyie kitu.
Yaani
Ah.
Ah.
Pole ni jamani.
Baby.
karibuni.
Asante, asante. Kumenoga. Eh, bwana.
Hey, mbona nyama nimeagiza jamani.
Mume wangu karibu.
Ah.
Sasa sikilizeni.
Karibu mume wangu.
Tumechelewa kule wameshafunga.
Karibu.
Lakini utanipa hela mimi nitaenda kula mbele.
Hilo sio tatizo mimi.
Najua napoenda kula nyama mimi leo lazima
Ah, my dear.
Wala.
nifanye.
Kula Ah, sikilizeni.
Mbona umeleta mkate na soda? Mume wangu jamani.
Nilivyorudi nimepania kula nyama mimi.
Nimekuagiza chips, unaniletea mkate na soda. Ndio nini mume wangu?
Kule wamefunga.
Kule wamefunga.
Funga.
Kwa
Ila kule nikiiva hapo tutajuana usiku, si unajua?
hiyo sio kuja tuko, yaani kwa msitue tumbo kwa sababu tunajua mazingira mida.
Jamani hamjatuletea hata vocha.
Sawa basi. Asante, tunashukuru.
Hamjatuletea hata vocha.
Sasa mami nilipotoka hapo kuniambia, mimi najua tu nahitaji kula basi, kuniambia swala la vocha.
Mbona
Mkatuletee vocha jamani.
ungejiongeza na wewe.
Sasa kujiongeza, mimi najua simu yako ina bando tu mkoko.
Haya mume wangu unashinda kujiongeza jamani.
Basi mimi nikamchukulia vocha.
Oa, sasa fanya mazingira dogo, fuata vocha.
Ah, mimi hivyo siendi mwanangu.
Acha mtoto basi mimi mwenyewe.
Sasa mtoto vipi?
Oa, mimi mwenyewe bado sijalipuka bado moja bwana kunipiga alafu ile.
Nenda mume wangu mwenyewe kama hataki bana nichukulie vocha.
Mimi navimba sina mdogo wangu.
Kama vipi twende wote?
Mume wangu,
Ah, umeanza dharau.
Sio dharau bana.
endeni mkachukue vocha bana.
Basi baridi ngoja tuondoke mwanangu. Maana ni kitu kidogo tu kama wote mdogo wangu.
Hapo sawa. Ah, we, mimi nimesema nataka nishtue hapa. Kwa hiyo hela nataka nishtue hapa.
Kama bwana poa.
Mwai mkatuletee vocha eh?
Fanya kazi kwa mpango. Fanya haraka haraka tusikute.
Ndio ametukatili shoga yangu. Tunaagiza chips na anatuletea mikate.
Tufanye haraka tusikute. Sio mbaya lakini.
Shoga yangu, fanya kwa mpango haraka. Mambo ni mengi. Shoga.
Oh. Baby. Ah, ngoja mbona umeniagiza?
Agizo jamani.
Sasa nisikilize hapa kazi ndani.
Kabisa kila kitu. Naona mmeburudika ile.
Kitu changu kwa
Mami. Jiamini bwana. Yaani hapo unajua maana kila kitu.
basi mwanangu mkate.
Ah, mara mbili mbili.
Jisha tena.
Mume wangu, shika mume wangu.
Basi kwa mdomo.
Ulikuwa na njaa mume wangu? Acha tu.
Asante.
Na kwa hiyo sio
Nakwambia. Mama alikuwa na njaa vibaya mume wangu. Bakishie hii juice.
kumbe unanipenda.
Kunywa yote hiyo
Ah, nakupenda mume wangu. Nakupenda hatari. Unakula? Mume wangu natamani kujali. Unenepe.
Haya,
Utajiua wewe.
Ule sangu hamna kunywa mume wangu, nimekubakishia wewe. Hiyo kidogo tu jamani mume wangu.
Unajua maishani kwangu nilikuwa na mimi sana kupata binti wa Kichaga.
Nimekubakishia special for
wewe.
Yeah.
you.
Ndio nimekupata sasa.
Sawa? Asante kipenzi.
Oh. Ah. Ina maana nafsi yangu itajiua kabisa, nimekufa nimeoza masikini ya Mungu.
Shika na mkate mume wangu. Shushia na mkate.
Janja mami.
Kweli? Wewe usiniambie hapa ujana wote.
Acha tu mkate.
Baba sawa mimi. Sema kidogo kidogo. Hiki cha kwangu hiki. Sema niweke mimi.
Mume wangu.
Wala sijali.
Umekunywa yote.
Wala sijali, wala sijali.
Kumbe ni mchoyo kiasi hicho.
nimejisahau.
Mume wangu sio
Nitakunywa.
Ah, mimi nimelipiza kwa huyo bwana.
vizuri. Mimi ni mpenzi wako, ni mke wako.
Ah, vituko wewe.
Nimelipa kwa huyo jamaa zote.
Mama watoto wako.
Unajua si mapendo bwana.
Kuna mwingine unayeweza kumthamini zaidi yangu?
Tutakuchukulia marafiki kwa kuna vitu tunavifanya leo ili mradi tu maisha yaende.
Ah, mume wangu. Mume wangu nakupenda. Ah.
Wewe na mimi tena.
Maisha mazuri mume wangu.
Siku yake siku na nichi.
Hicho hicho kidogo tunachokipata tunaridhika.
Tushaanza wivu
Ah.
Ah, mimi yaani leo siangalii nimekutolea wapi.
tena.
Yaani hata kama nikakuta kidimbwi. Ah, hapo muda wote niko. Vipi mzee, mchana nasinzia. Unasinzia? Baby, jamaa kachoka eti. Haya maisha ateseke kipenzi chake, yaani ateseke. Sisi tu bwana. Tuko salama sana. Sawa. Nipo bado sio nini mbaya. Inasema ndio vile tena uchovu uchovu kidogo kidogo. Yeah. Tunamshangaa mdogo wetu. Yaani safari sio ndogo. Unafikiri?
Vipi chupa inakulemea?
Kwa hiyo nini dakika ngapi?
Ah, kwa dakika
Niache nilale sawa. Kwenda natamani kujikaza maana sisi wetu